Nchi waliteketeza katiba ya Kenya huku wakilalamikia uongozi wa Rais William Ruto. Wakizungumza kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha unaotoa mapendekezo ya ushuru ambayo hayajakubaliwa na wananchi. Mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi Francis Awino amesema kuwa wamechoma nakala ya katiba ya Kenya kwa sababu tangu mwaka 2010 baadhi ya viongozi nchini wamekuwa wakikiuka sheria bila kujali.
The people of Kenya say they are tired of being oppressed. Time has come. We must liberate this nation. Everybody, take your weapon. This country, it has sunk down for so long.
2010 walituletea constitution, na sasa wenye walikuwa wanatuletea constitution walitupromise kuwa twende shule na tutakuja kupata makazi. Wakatuambia twende shule tutapata madaktari. Wakatuambia twende shule watoto wetu watapata elimu. We cannot live in a country where we don't have food to eat and we don't have anything to drink. Na mimi kama president wa wananchi nasema hivi, mashida zangu zote zilianzia kwa constitution ya 2010. Na mimi kama ama slaves naambia kuanzia leo, all sovereignty belongs to the people of this nation. Na tunasema hivi, leo tunarudisha powers to the people. Hatuwezi zidi kuangalia wananchi kwa ile constitution yenye watu wengine wanaheshimu na wengine hawaheshimu.
Na mbali na hayo, mtazamaji, walimu wakuu wa shule